Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom mwana wa Mungu, nikukaribishe wewe mtazamaji wa Command Your Day It Is Well. Ni mimi Apostle Fausta, karibu sana sana. Shalom shalom. Na imani umeamka salama. Hapo ulipo unaponiangalia, yamkini kuna kitu unategemea siku ya leo utakipata. Hakika imani yako ni kubwa na Mungu atakugusa hapo hapo ulipo. Ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya. Leo naenda kukupa neno la Mungu lililojawa nguvu na hakika Mungu ataenda kukugusa hapo ulipo. Leo tutajifunza kwa habari neema ya Mungu yatosha. Neema ya Mungu yatosha. Haleluya. Neema ya Mungu yatosha. Mwingine anaweza akajiuliza neema ni nini? Neema siku zote ni kitu ambacho unapewa kama kuzawadiwa tu, ambacho hukustahili kukipata, lakini umezawadiwa. Na ndio maana tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo. Manake Mungu ametuzawadia neema, yani ametupa wokovu kwa neema, hakuangalia matendo yetu. Kwa nini leo tutataka tujifunze kwa habari ya neema ya Mungu yatosha? Maana kuna wengine wamejiwekea limit, wamejiwekea mipaka katika kitu fulani, wakitegemea kwamba hiki kitu sikiwezi kwa sababu kitu fulani sina. Mwingine anaweza akasema siwezi kupata kazi sehemu fulani kwa sababu sehemu fulani wanataka watu wa design fulani. Hapo tayari ameshajiwekea mpaka. Mwingine anaweza akasema mimi siwezi kusomesha watoto sehemu fulani kwa sababu mimi sina kitu fulani. Haleluya. Mwingine hapo amekuwa tayari ameshajiwekea mipaka. Kwa nini nasema kwamba neema ya Mungu yatosha? Mungu siku zote akiachilia neema kwenye maisha yako, jua kabisa ni kama bahati. Kuna kitu kinaitwa neema na kuna kitu kinaitwa bahati. Neema siku zote unapewa kitu ambacho hukustahili kupewa, lakini unapewa, ni kama zawadi. Na bahati siku zote unabahatisha kitu. Labda yamkini ulikuwa hutegemei, kama kwa wale wengine ambao unakuta tu hela imeingia ghafla, huyu mtu unakuta amebahatika. Mwingine anacheza mchezo wa kubahatika, unajikuta amebahatika. Hiyo nayo ni bahati. Bahati na neema siku zote zinaendana. Bahati na neema. Ndio maana Mungu anaweza akakubahatishia tu maisha yako yakaenda vizuri. Anaweza akaachilia neema, maanake ukapata kitu ambacho hukustahili. Na ndio maana hutakiwi hata siku moja, mwana wa Mungu ambaye una imani thabiti kwamba Mungu anaweza kukuwezesha kwenye maisha yako, kujiwekea mipaka. Acha kujiwekea mipaka, kwa sababu neema ya Mungu yatosha siku zote. Hebu tusome katika kile kitabu cha Warumi 7 mstari wa 15. Warumi 7 mstari wa 15. Kwa nini nasema kwamba neema ya Mungu yatosha? Maana mtu mwingine anaweza kawa amejiwekea limitation kwa sababu tu ya tabia zake. Tabia ya asili bado haijamtoka. Anaona kabisa mimi nitafaa vipi kuwa mtumishi, mimi nitafaa vipi kuwa kitu fulani, kwa sababu anajiona kabisa ile asili yake haijamtosha, haijamtoka. Ndio maana hapa nimekuja na hiki kitu kwamba neema ya Mungu yatosha. Neema ya Mungu yatosha. Ukishajua kwamba neema ya Mungu yatosha siku zote kwenye maisha yako, hutojiwekea mpaka wowote. Mungu akitaka ufanye kazi fulani utaifanya, kwa sababu utajua kwamba sitoifanya kwa nguvu zangu, bali nitafanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna Mungu ndani yangu ndo atakayenisababishia kufanya hiki kipawa ninachokifanya, mwana wa Mungu. Wengi wamerudishwa nyuma. Wengine wamerudishwa nyuma hata makazini huko ulipo. Mtu anataka kuchaguliwa sekta fulani, lakini kuna watu wanainuka wanasema huyo mtu hawezi. Na wewe kweli ukisikia hayo maneno unajirudisha na wewe nyuma, unasema kweli siwezi. Ngoja nikwambie leo, neema ya Mungu yatosha. Neema ya Mungu yatosha. Ewe unayenisikiliza, ewe unayenitazama, nakwambia tena, neema ya Mungu yatosha kwenye maisha yako kulea hao watoto wako. Neema imejaa pale. Mungu atakupa hekima, atakupa maarifa jinsi ya kulea watoto wako. Yamkini wewe mwenyewe Sijasoma. Unasema watoto wangu nataka wasome mpaka sehemu fulani, lakini mbona mimi sijasoma? Ngoja nikwambie, hiyo haijalishi. Jua tu kwamba neema ya Mungu kwenye maisha yako inatosha. Itawasomesha watoto wako, watoto wako watakuwa ni watu wakubwa, watakuwa viongozi wakuu, na wewe utashangaa kabisa, wala hutotayarika, hutoogopa, mwana wa Mungu, kwa kuwa neema ya Mungu kwenye maisha yako inatosha, ipo kwa kila mmoja. Hebu tusome sasa Warumi sura ya 7 ule mstari wa 15. Biblia inasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Warumi anasema lile ambalo nalipenda silifanyi, bali lile ninalolichukia ndio ninalolifanya. Kwa nini nasema neema ya Mungu yatosha? Yamkini kuna yale mambo ambayo unatarajia kuyafanya, lakini mwisho wa siku uyafanye. Yale ambayo hutaki kuyafanya ndio yanakuja kufanyika. Isikutishe wala isikuogopeshe mwana wa Mungu, wala isikufanye ukajiona mdhaifu sana kwamba yamkini sijaitwa na Mungu, yamkini labda mimi sijaokoka vizuri. Hamna, umeokoka. Wewe nisikilize tu kwa makini, utaelewa hiki ninachokisema. Biblia inaendelea inasema kwamba bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayoitenda hilo. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayoitenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Haleluya! Kuna wengine hapo mnanisikia, kuna ile dhambi imekaa ndani yako, hata kama kweli umemkiri kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini unashangaa uzinzi uache, lakini unashangaa uasherati uache, lakini unashangaa wizi uache, lakini unashangaa kusengenya kuache. Ni kwa sababu gani? Ile nafsi, dhambi ya ndani ndio inafanya kazi. Ndio maana unakuta mtu mwingine anakuambia, mtumishi wa Mungu, nimejaribu na kujaribu kuacha wizi, lakini kuna roho inanisukuma. Kweli nimeokoka, kweli nampenda Yesu, kweli nampenda mke wangu, kweli nampenda mume wangu, lakini najikuta kila saa naingia kwenye uzinzi, najikuta kila saa nasaliti. Kwa sababu gani? Kuna nafsi, ile dhambi inayokaa ndani ya nafsi ndio inayomsukuma huyu mtu. Lakini leo nimekuja kukuambia kwamba neema ya Mungu inatosha. Ukijua kwamba neema ya Mungu inatosha, hiki kitu hakiosumbua, kwa sababu unajua kwamba ni ile dhambi inakaa ndani yangu. Sasa nifanyeje? Natakiwa nijue kwa habari ya Yesu anasemaje kwamba neema yake inatosha. Kama neema yake inatosha, inabidi niende magotini nimwombe Mungu anisaidie ile dhambi ya asili, ile dhambi inayonisukuma kufanya kitu kibaya, nafsi ya dhambi inayonifanya niende mwenendo ambao Mungu haupendi, Mungu aniondolee katika jina la Yesu. Huu sio wakati wa kuogopa. Usiogope ukarudi nyuma eti kwa sababu kuna kitu fulani kimekushinda kwenye maisha yako. Hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kulishinda kwenye maisha yako, hata kama ni tabia ambayo imekuwa sugu. Ngoja nikwambie kitu, ukimwelekea Mungu ukasema asante Yesu, leo nimeitambua kweli na kweli leo inaniweka huru kwamba neema yako Bwana inatosha kwenye maisha yangu. Najua kweli nilitamani kutenda jambo jema, lakini kila nikijikuta najikuta natenda mabaya, lakini leo kwa kuwa nimeijua kweli, nitakuomba Mungu, achilia nguvu yako inibadilishe sasa lile jambo ambalo nakusudia kulitenda kutoka moyoni mwangu, nitalitenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo Mungu anataka uwe, wala usikate tamaa, wala usiogope mwana wa Mungu ukasema sasa narudi nyuma, yamkini Mungu hajaniita, yamkini Mungu mimi ni mtu wa shetani, kwa sababu kila nikijaribu kusonga katika uokovu narudi nyuma kwa sababu ya tabia ya asili. Hapana, Mungu anajua wewe ni wa kwake, ni ile nafsi tu iliyozaa dhambi ndio maana inakusukuma kufanya mabaya. Wewe ni mtu mwema mbele ya machoni pa Mungu. Wewe ni mtu mwema. Yamkini hata majirani zako sasa hivi wanakuona wewe ni tapeli. Yamkini hata kanisani kwako wamekutenga kwa kukuona wewe ni msengenyaji. Ile dhambi ya asili, ile dhambi ya asili, lile ambalo Kulitenda ulitendi. Ndio maana hapa tunaona kwa Warumi lile ambalo alikuwa anajisikia kulitenda halitendi. Kwa sababu gani? Kuna dhambi ile ya asili inamng'ang'aniza kutenda yale ya asili. Lakini ndio maana Mungu huwa anachunguza moyo. Dhamira yako lazima iwe njema, mwana wa Mungu. Tuendelee, Biblia inaendelea inasema kwamba lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda na ikili ile sheria. 17 inaendelea inasema kwamba basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. 18 inaendelea inasema kwamba kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema silipati. Ha? Kwa hiyo amejua kwenye mwili wake, mwili huu, mwili wa uharibifu, unatamani sana uzinzi, unatamani sana kuiba, unatamani sana kusengenya, unatamani mambo ya uharibifu uharibifu. Mwana wa Mungu, dhamira utaki nafsini mwako, moyoni mwako utaki, roho yako haitaki, lakini nafsi kwa kuwa imebeba mwili inakuwa inatamani vile vitu vya dunia. Ila usiogope, neema ya Mungu bado yatosha. Neema ya Mungu bado yatosha kwenye maisha yetu. Oh, ashukuriwe Mungu, uzao wako hautoangamia kwa kuwa neema ya Mungu bado yatosha. Yamkini unawaona watoto wako wamekuwa kama machokora, wengine wameenda kwenye kuvuta bangi, wengine wameenda kwenye uasherati, wamekuwa ni watu wa klabu kila siku. Ukimpigia simu mtoto wako ni kulewa tu. Ngoja nikwambie kitu leo, Mungu anasema neema ya Mungu inatosha, itaingia mpaka kwenye uzao wako, itaingia pale unaponitazama hapa, itaingia mwana wa Mungu. Hata usihofu, neema inaenda kupenya hapo unaponisikiliza, inapenya, itakaa kwenye uzao wako, itakaa kwenye ndoa yako, itakaa kwa ndugu zako, itakaa kwa majirani zako. Neema ya Mungu yatosha. Biblia inaendelea inasema ya kwamba 19, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitenda. 20 inaendelea inasema kwamba basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Ile dhambi ndio inakufanya utende mabaya, ndio inakufanya uwe na shuhuda mbaya mbele za watu, ile dhambi. Lakini Biblia inaendelea inasema kwamba pale 21, basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lile jema lipo lile baya, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Yesu alivyokuja alileta neema kwa kila mmoja, ule utu wa ndani. Ndio maana wamwabuduo Bwana Mungu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Roho yako lazima iwe safi, moyo wako lazima uwe safi, lazima ujitengeneze kila siku itayo leo, maana huu mwili unaweza kweli ukakusaliti, lakini roho yako Mungu akiitazama anaona kabisa huyu mwana wangu, huyu mtoto wangu ananipenda, amekazana, amejitahidi kufanya sheria zangu, lakini ameshindwa. Ni kwa nini kashindwa? Kwa sababu ile dhambi bado inamsukuma. Ile dhambi bado inamsukuma. Kuna mwingine ananisikiliza hapa, bado anatamani kunywa sana pombe, bado anatamani mume wa mtu au mke wa mtu. Ni ile tu dhambi inakufanya utamani, lakini neema ya Mungu yatosha. Mungu akakusaidia, Mungu akadhihirishe nguvu zake, akakufanye kukutiisha uwe mwili wako. Ile dhambi ambayo inakunyemelea kila siku inakufanya urudi nyuma katika wokovu wako, Mungu akaipige sasa katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikaonekanike, ukaanza kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0753637056 au 0714097056. Vile vile napatikana Instagram kwa apostle_Fausta, YouTube Apostle Fauster Kapaya na Facebook Apostle Fauster Kapaya. Nikukaribishe tena, asante. Shalom shalom.
Command your day.
Ishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.